Muleba raha. Nikitupa jicho mpaka kule Muleba ni raha. CCM oye! Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Asha Rose Migiro, Katibu Mkuu Mstaafu Balozi Dr. Bashiru Kakurwa, wajumbe wa Kamati Kuu na wajumbe wa Halmashauri Kuu tuliopo hapa, waratibu wetu wa kanda hii, na hapa Waziri Mkuu anawakilishwa na Comrade Aggrey Mwanri, mratibu mwenziwe, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kagera, kaka yangu Nazir Karamagi, pamoja na kamati za siasa za mkoa na wilaya hii, wagombea wetu wa nafasi za ubunge, ndugu Adonis Bitegeko wa jimbo la Muleba Kaskazini na Dr. Oscar Kikoyo wa jimbo la Muleba Kusini, wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi za udiwani, waheshimiwa viongozi wetu wa dini na wazee wetu wa Muleba, wasanii wetu pamoja na vikundi vya hamasa, asanteni sana hamasa, ndugu wana Muleba na ndugu wananchi. CCM oye! Kazi na utu. Shukuru sana. Kwanza ndugu zangu, nimshukuru Mwenyezi Mungu, niungane na viongozi wa dini kwa kumshukuru Mungu tujalia kufika Muleba. Njiani kote wakati hatujafika, Dr. Bashiru alikuwa ananiambia subiri uone tukifika Kagera, subiri uone tukifika Kagera. Sasa nilipofika hapa nimempigia saluti, nimeyaona ya Kagera. Asanteni sana. Niwashukuru sana viongozi wa chama chetu katika ngazi zote, mkoa na wilaya, na wote walioshirikiana nao kwa maandalizi mazuri ya mikutano yetu. Hapa ni mkutano wangu wa kwanza, lakini nilipofika uwanja wa ndege, vijana vijana vijana, sikieni kidogo, wanawasukuma wataumiza kina mama na watoto hapo. Kwa hiyo vijana niwaombe sana, na wale wenye miamvuli na mabango shusheni. Kama hamu ni kuniona, wote wanione, wasisukumane. Lakini niwaahidi vijana, nikitoka hapa nitaingia kwenye gari nitoke kwa juu mnione. Kwa hiyo msisukumane, msisukumane vijana wangu. Nataka nimalize ziara kukiwa salama. Mmenielewa vijana? Vijana wa Muleba oye! Aya, tulieni sasa, tulieni sasa. Kwa niseme nashukuru sana viongozi wa mkoa na wilaya kwa maandalizi mazuri ya mikutano hii. Shukrani nyingi ni kwenu wana Muleba, ni kwenu wana Muleba kwa kujitokeza kwa wingi namna hii. Lakini sio kujitokeza tu, bashasha na shamra shamra. Hii ni kuonesha kwamba mnaunga mkono vizuri sana chama chenu, Chama cha Mapinduzi. Lakini jengine ni kwamba mna imani kubwa na viongozi wenu wa mkoa na kitaifa. Mimi nawashukuru sana wananchi wa Muleba. Kwa kweli sina la kusema zaidi, niseme tu mwakola mno. Asanteni sana, asante sana. Ndugu zangu wa Muleba, tumewasikia wagombea ubunge, mwenyekiti Dr. Bashiru na wengine waliosema mafanikio makubwa yaliyopatikana ndani ya kipindi cha miaka 5 iliyopita. Tumeyasikia yote. Na ninyi wananchi wa Muleba na Kagera kwa ujumla mnafahamika kwa uchapakazi wenu, hususan katika kilimo cha kahawa na migomba, lakini vile vile uvuvi na ufugaji. Na leo sishangai hapa naona mabango ya wafugaji, lakini kuna mabango ya wavuvi.
Wote wanasema Oktoba mambo ni safi, na hawasemi bure, ila wamefaidika ndani ya miaka 5 hii. Sasa katika miaka 5 iliyopita tulitekeleza jitihada zetu au tulielekeza jitihada zetu katika kuzikuta sekta hizo za uzalishaji, yani kwenye kilimo, uvuvi na ufugaji. Tulizielekeza juhudi zetu kwenye sekta hizo bila kusahau ujenzi wezeshi wa miundombinu itakayoruhusu usafiri na usafirishaji wa bidhaa zetu, lakini vile vile huduma za jamii. Na ndio sababu tumerejea kwenu kuomba ridhaa ili tukafanye makubwa zaidi. Baada ya kutekeleza miaka 5 iliyopita, Chama cha Mapinduzi kwa ujasiri mkubwa tumerudi kwenu kuja kuomba ridhaa ya kuendesha serikali, kuisimamia nchi hii na kufanya makubwa miaka 5 iliyopita. Lakini kwa ufupi nigusie mambo machache. Katika miaka 5 iliyopita tulianzisha mashamba makubwa ya kahawa na migomba, likiwemo shamba la kahawa la ekari 300 katika kijiji cha Makongora, ambapo vijana 300 wanaendelea na shughuli hizo. Na hawa ni wale vijana wa programu maarufu ya serikali ya Jenga Kesho Iliyo Bora. Ni programu ambayo inawaweka vijana kwenye kazi mbalimbali za kilimo, za uvuvi, za mifugo ili kuwajengea kesho iliyo bora. Lakini pia programu hii imekwenda sekta ya madini kwa ile mikoa ambayo kuna madini ya kutosha, vijana tunawaweka huko ili kuwajengea kesho iliyo bora. Sasa kwa mkoa huu tumewaweka kwenye kuzalisha kahawa ekari 300 na vijana 100. Tutaendelea na sera yetu ya kutoa ruzuku ya pembejeo ili uzalishaji uwe mkubwa kabisa. Lakini vile vile katika kipindi hiki tulileta shilingi bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa soko la kisasa la mazao ya uvuvi katika eneo la mwalo wa Kyamkwikwi uliopo kata ya Izigo. Tunapoenda mbele, mkitupa ridhaa yenu katika mkakati wetu wa kuanzisha na kuendeleza kongani za viwanda, tutaliangalia pia suala la usindikaji wa mazao ya uvuvi ili wavuvi wetu wapate manufaa zaidi. Vile vile tutaangalia uwezekano wa kuongeza boti za kisasa za uvuvi kwa mikopo ili tuweze kuvua zaidi. Katika kipindi hiki tulifanikiwa pia kumaliza mgogoro kama mgombea mmoja walivyosema, mgogoro kati ya wakulima na wafugaji katika vitalu vya ranchi ya Mwisa 2 na Kagoma ambao ulidumu kwa miaka 17. Aidha, kwa wafugaji, pamoja na kutoa ruzuku ya huduma ya chanjo za mifugo, tunaenda kuboresha kitalu kimoja kikubwa cha halmashauri, ni ile programu ya BBT kwa ajili ya ufugaji wa ng'ombe kwa vijana wetu. Tumeweza kuwapatia shughuli za kufanya vijana 300 kwenye kahawa. Sasa tunakwenda kuwatafutia vijana shughuli za kufanya kwenye ufugaji. Kwa hiyo hilo ndilo tunalojipanga. Lakini niseme miaka hii 5 iliyomalizika tuliboresha mfumo wa utoaji wa mikopo ya 10% ya halmashauri, na tayari vikundi 152 baada ya maboresho vimenufaika na mikopo ya shilingi bilioni 2 milioni 280 ambayo imechangia kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja, vijana na wazee, lakini hasa wanawake, vijana na wenye ulemavu. Vile vile kupita hapa kwa bomba la kimkakati, mradi wa kimkakati wa bomba la kusafisha mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda kwenda Tanga